Stream hapa.
Utahitaji?
Kuja, kuja tu, kuja. Sawa. Sawa sawa na wewe, moja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Gose safarini unichukue, ngoni mwa mbinguni niingie na wewe. Niongoze safarini unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Jana wewe, pamoja na wewe, yangu tatembea na wewe. Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, ka safari yangu tatembea na wewe. Sehemu yangu, ki yangu wewe, ka safari yangu tatembea na wewe. Na wewe, pamoja na wewe, ka safari yangu tatembea na wewe. Asante sana kwa sababu ya muda. Nataka niseme ya kwamba some of us have shared through these passing years a wonderful companionship and fellowship with our faithful brother. We cherish the many blessed and allowed memories that come to us in such a moment. His faithfulness, friendship, concreted life will continue their radiance and testimony in our lives. In the name of Jesus Christ, whom he loved and served, we are going to commit his body to rest, knowing that his spirit is with the Lord in his heavenly house. In so doing, we rest our hearts in fresh confidence upon this, the sure and certain hope of the resurrection of life through Jesus Christ, who will transform our lowly body, that it may be conformed to his glorious body, according to the working by which he is able even to subdue all things to himself. Shall we pray? Mighty and everlasting Father, again, we are humble before you again. We thank you, my Lord, for our brother, that Lord, my Redeemer, we shared a lot of moments together with him. The family is here, the friends are here, the colleagues are here, the relatives are here. And Lord, my Father, my God, as your word is say, that from the soul we came and the soul will go back. Lord, my Father, commit his body today.
How we pray that the memories that we shared in the past will always remain like a radiance even to our lives. We thank you for the mother. We thank you for the wife. We thank you for the family. We thank you for the colleagues. Lord, as we get to the time of committal, how we pray, Jehovah Shaddai, that this words, Redeemer, will remind us of the wonderful time that your son Ng'eno had together with us. His passion, his love, and Lord, my Father, the work that he did. And so I say that the work that we do will follow us. May his work follow him in the name of the Father, the Son, and that of the Holy Spirit. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni wakati mzuri ambao tutapenda watumishi wapewe mchanga pamoja na familia. Tutaweka pamoja baada ya mimi kuomba. So familia, the colleagues pia ambao walikuwa nao kwa parliament, because this is the last kwaheri ambao tunapeana leo kwa ndugu wetu. Kwa hivyo you can take the soil, unaweza chukua mchanga ili ya kwamba wakati ambao baada ya kuomba tutapata kurusha pamoja, alafu tutaomba tumalize, tuwachie hawa wafanyikazi waendelee kufanya kazi. Waimbaji, tuendelee. Whoever is willing to take the soil, it's your time. Whether you are a colleague, whether you are a friend, whether you are a relative, and then you wait for me to give you the instruction. So, saidia wapate, wapate. You have not given the president? You have not given the president? Yeah. Huh? Yeah. Yeah, rice, yeah. Okay. Sawa, sawa. Oh. Asante sana, asante. Asante waimbaji, thank you very much. Let us pray. Mighty and everlasting Father, we thank you for this solemn moment. Today, Lord, my Father, the word as according to Genesis chapter 3, after man had fallen away, you say that from soil we came, and from soil we shall go. And Lord, today, my Father, as you commit our brother, and Lord, my Father, we commit the soil, how we pray, Jehovah God, that Redeemer, it will be a way of releasing him to come to you peacefully. The family are releasing him, the clergy are releasing him, the companion and friends are releasing him. And that is why, Lord, we thank you as you take over in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Now let's commit our soil in the name of the Father, the Son, and that of the Holy Spirit. Amen. Okay. Thank you, thank you. Wacha nichukue nafasi hii kabla tujaomba kupatia rais wetu Mheshimiwa Daktari Ruto ili apate kuweka mchanga yake kwa sababu ya ndugu ama mfanyikazi ambaye alimpenda sana. Asante, asante, asante. Asanteni sana gavana, asante, asante. Tupatiane makofi kwa sababu ya viongozi wetu ambao walifanya pamoja na ndugu wetu. Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni kwa upendo, asanteni sana. Asanteni sana, asanteni sana. Asante. Na okay, bado naona wengine wanakuja. You still have time. Waimbaji kidogo. Asante Bwana Mandago. Kama kuna wengine bado tuendelee. Before we do the last prayer. Okay, dada, Governor Susan anataka mchanga hapa. Waziri wanataka mchanga hapa, tuwapatie mchanga. There is the last respect that we are giving, please. Help waheshimiwa wapate mchanga. Kama kuna bado ongeza mchanga kwa sababu kuna waheshimiwa bado wanataka kuweka mchanga. Na tunaomba ya kwamba wale wameweka mchanga warudi nyuma kidogo kwa sababu mahali hapa mkitusukuma tutaingia ndani. Asante, asante. Asante, asante, asante. Wale walete, walete. Aha. So kuwa tayari nikisaomba, I'm handing over.
Asanteni sana waziri. Nafikiria sasa karibu tunafunga hiyo chapter. Tunafunga hiyo chapter sasa. Tunafunga hiyo chapter. Mchunge, mchunge hii mbao. Mchunge sana, mchunge sana. Asanteni sana. Mwenye mchanga sasa rudi. Mwenye mchanga rudi, rudi, rudi kando sasa. Imepita, wakati imepita sasa. Asanteni, tunashukuru. Wacha na tuamini waimbaji, tuamini na tuombe maombi ya mwisho kwa ajili ya familia na kwa ajili sisi wote. Baba wetu na tena Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambao leo tumeweka mtoto wako ambao ulimuumba ukimpenda katika mahali ambaye atapumzika milele. Baba, tunafunika kaburi na damu yako na malaika zako, na sisi wote ambao tunahusika Baba, tunaomba Baba baraka Bwana yake ipate kutufunika. Jamii tunawafunika na damu ya Yesu. Tunaomba Mungu kawasaidie, tunaomba Mungu kawalinde, kawa baba yao. Wale ambao wamebaki na majina mayatima utakuwa baba yao, mjane utakuwa bwana yake Bwana, na hata wale ambao walifanya kazi pamoja nao Mungu utapata kuwabariki, na watu wote wakiondoka wakitoka hapa ukawapatie safari njema. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Let me hand over now to the MC. May the Lord bless you. Thank you very much on behalf of the church. God bless you.
Asante sana Askofu. Naomba ruhusa Mheshimiwa Rais tuweze kuingia kwa sehemu ya kuwekelea maua. Niombe tafadhali, ua la kwanza ni ua la kanisa, tuweze kuwakabidhi wachungaji. Ua la msalaba tafadhali, wachungaji wako tayari kabisa, tuweze kuliekelea ua pale. Baada ya wachungaji tafadhali, baada ya wachungaji nitamwalika mke wa mwenda zake pamoja na watoto wakaribie. Tuwekelee pale katikati tafadhali, tuwekelee hapo katikati, karibu na askofu pia akaribie hapo. Haya, tuwekelee ishara tosha kwamba mwenda zake sasa asharejea kwa Mungu muumba wake. Niombe mke wa mwenda zake pamoja na watoto tafadhali wapatiwe ua la upendo, ishara tosha kwamba wanasema kwa heri mpendwa wangu. The spouse and the children, Mungu akupe faraja. May the grace of God be sufficient. Atakayefuata ni mama wa mwenda zake, mama wa mwenda zake Gogo, apatiwe ua, na kisha nitaomba ndugu na dada wa mwenda zake wakuwe tayari tafadhali. Mama wa mwenda zake mheshimiwa wetu, alafu kisha the brothers and sisters kindly tuwe tayari. Analiwekelea ua mama mzazi, tukisema tu neema ya Mungu iendelee kuwa nawe. Nitaomba sasa ndugu na dada wa mwenda zake wakaribie, na kisha baada ya ndugu na dada wa mwenda zake nitaomba kwa heshima na taadhima Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Brothers and sisters to the late, may the grace of God be sufficient unto you. Next, Your Excellency, we request you with all due humility ukaweza pia kuliwekelea ua, na pia baada ya Mheshimiwa Rais nitaomba gavana wa jimbo hili naye pia awe tayari. Thank you, Your Excellency. Heshima za mwisho. Niombe gavana wa jimbo hili Mheshimiwa Patrick Ole Ntutu pia naye aweke ua. Niombe magavana pia wote walio hapa tafadhali, magavana wengine na pia mawaziri. Governors kwanza, then mawaziri. Mawaziri wameshakamilisha, sasa niombe Governors, PSS walio karibu tafadhali. PSS. Nitaomba Senator Meli kwa niaba ya komiti tafadhali. Mheshimiwa Meli tafadhali, kwa niaba ya kamati nitaomba aliwekelee ua. Nitaomba.